Tarehe 30 ya mwezi wa saba, Jumanne ya kesho, ikiwa ndio ile siku tulioingojea ama iliyongojewa na wengi kabisa wenye haki na hata wapenda amani kuona kwamba ni kipi kitatendeka katika mahakama ya rufaa jijini Mbeya, ambaye mchungaji huyu Mbarikiwa Mwakipesile aliweza kumlalamikia aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa ndugu Saidi Hussein Masoro, aliyekiri kwa simu mwenyewe kwamba ameweza kufanya hivyo kupelekea kifo cha mtoto Kovu Mbarikiwa Mwakipesile, ambaye huyu binti alikuwa na miaka 11. Hasa baada ya tukio hilo, mchungaji huyu alianza kulalamika huku na kule ya kwamba hapana, mimi mtu huyu katamka mwenyewe kwamba amefanya kupelekea kifo cha mtoto wangu. Sasa alipokwenda polisi Mbeya, mchungaji huyu kwenda kulalamika ama kutoa malalamiko yake ili kusudi sasa aweze kufungua kesi kumlalamikia ndugu yule, hatimaye aligeuziwa kesi na mashtaka, akashtakiwa yeye sasa kwamba wewe unatangaza taarifa za uongo, ili hali aliyelalamikiwa hakuna mahali popote inayoonyesha kwamba amekanusha malalamiko ya mchungaji Mbarikiwa kupelekea kuuawa kwa mwanaye Wokovu. Sasa basi, kwa jinsi kesi ilivyoendeshwa na upande wa jamhuri, alisimama rasio wa Mbeya ndugu Henry Kantimbo akiwa ndio kama mlalamikaji wa kesi ile, ili hali hajamfuata Mbarikiwa kwenda kumlalamikia nyumbani ama kumwitia barua ya wito kwamba unaitwa polisi, kwamba kuna kesi moja mbili tatu, kutoa taarifa za uongo. Mbarikiwa alipokwenda kule kushtaki yeye ndiko alipogeuziwa sasa. Baada ya malalamiko hayo, akaonekanika yeye ndio sasa kumbe anatakiwa ashtakiwe. Basi ni ile siku imefika ya kesho, mwenye haki huyu tunamwachia Mungu atakavyotenda vema, tunaomba kwa Mungu sisi, lakini kama inavyosemwaga kwamba tunasikiaga ya kwamba mahakama huwaga inamtia mtu hatiani pasipo na shaka lolote, bila shaka lolote, yani bila doa la shaka. Mahakama upande wa walalamikaji, basi baadaye walipotoa mashahidi wao wakasema mtoto yule aliyokuwa analalamikiwa na mchungaji huyu ni mtoto wa kiume mwenye miaka 13, lakini pia hapo yamekwenda kwenda pale tu, yani sasa tuone basi hiyo shaka ya mahakama, je, ni kweli na hukumu mtu kwenda jela ama kwa kosa lolote? Je, hakunaga shaka au ndo yale maneno yaliyonenwa? Kwa sababu yeye alisema kwamba asingefanya hivyo asingetosha kwenye nafasi yake. Kama inapelekea kwamba kwa maneno hayo alafu mtu anageuziwa kesi, twende kwa nani? Tuseme nini? Je, hakuna shaka lolote? Hakuna shaka lolote kweli kweli, hakuna shaka lolote. Basi sisi tunasema kwamba tunazidi kuwasangazia watu wote wa dunia nzima kwa ujumla, ya kwamba tunawakaribisha tu mahakama ya Mbeya kwa kesho kusikiliza hukumu hiyo itakayosomwa, tuone chochote kitakachotokea. Mi najua haki ni haki, mwenye haki hata akishindwa ameshinda. Ndio iko hivyo tu daima siku zote, kwa sababu nyeusi ni nyeusi. Lakini kumbuka ya kwamba si Mbarikiwa tu, wako wengi wanalia, wengi wanalia, watu wanatekwa, wanatupwa huku na kule. Lakini hakuna atakayethubutu kiinua kinywa tu, umefikiwa, umefikiwa. Heri mfike, heri mfanye mtakavyofanya, mnojihisi kwamba nyinyi ndio miungu watu, heri mfanye mtakayoyafanya, lakini kumbuka ya kwamba dunia hii tulijikutamo tu tumo humu, tulijikutamo tumo, tuko baada ya hapa yuko Mungu mwenyewe, ndio yeye baba wa hukumu. Imesemwa kwamba kila goti la kila mtu litapigwa pale. Kazi ya kuteka na kuua watu ili kusudi uweze kutosha kwenye nafasi, basi we jua hiyo kazi itasimama siku ya hukumu. Karibu sana mahakamani kesho jijini Mbeya kwa ajili ya hukumu, tuione kwamba itatokea nini kwa namna yoyote, matokeo yoyote, Mungu na athibitike.